Hata nikikukamata hapa saizi unaweza ukaniambia kitu chochote hapa. Ni upumbavu na ni hata kama unapopata kazi, achia kazi nyingine, fanya kazi ya wananchi. Usituvuruge bwana. Tunakaa tunapiga piga makelele hapa kila siku, Mama Joni, Mama Joni, Mama Joni. Ni ujinga na ni kwa mkandarasi. Achana na barabara zingine, malizia barabara hii.
Nimekusikia.
Tunapiga makelele sana. Rais anatoa fedha. Kila mara mnataka rushwa rushwa, mnataka mkuu wa mkoa aje awe ana shida huko. Na kuja hapa mnajifanya mnafanya fanya mnatengeneza tengeneza barabara.
Nimekusikia mkuu.
Be very careful. Huu ni upumbavu kabisa. Hatuwezi unatukamilishia lini engineer?
Mwenyewe akizungumza.
Na ni mkandarasi?
Nakuhakikishia mkuu wa mkoa, mwezi wa saba nakabidhi kila kitu.
Ah ah. Ah.
Huu wa nne huu.
Hapana. Huu wa nne bwana.
Sisemei, nasemea kwa nani, sisemei kwa hapa.
Ah ah, nataka hapa, nataka kibarabara hiki hiki hiki.
Mwezi hiki ni mwezi ujao nakukabidhi.
Leo ni tarehe ngapi?
Mwisho wa mwezi wa tano.
Mwezi wa tano upi?
Hakuna ongezeko la kazi, zungumza hilo.
Ya mwisho wa mwezi wa tano na
Yaani mkataba wetu unapokamilika ni June,
Mkataba unaisha lini?
Wa hizo shughuli
eh?
end of
zingine zote.
End of June mkataba unakamilika.
Mkataba.
Maana yes, wa kazi zote, sio hii tu, ana kazi zingine pia. Kwa hiyo sisi tuna declare kwamba yeye awe anajua tu kwamba mkataba wake utakapokamilika, sisi hatuna nani yoyote ya kupokea.
Sasa bwana engineer, mimi hiki barabara, bwana mkandarasi, hiki barabara nataka kikamilike haraka.
Sawa mkuu.
Sio umeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Ukishakuta nimekuja hapa ujue tayari kuna mambo.
Sawa.
Na mambo mengine mimi nitayapiga kimya kimya kama usipokamilisha.
Nakuahidi mkuu, tunamaliza.
Mimi wasizungumzi sana wala sio mwanasiasa. Moja huwa ni moja, mbili huwa ni mbili. Basi.
Nakuahidi tunamaliza.
Kwa sababu unajua watu wakishalalamika sana, angalia na muda. Go with time. Mtaka tusemaje? Mtaka tukuite wewe ni sabotage nani, una sabotage serikali? Eh?
Nakuahidi mkuu wa mkoa.
Kwa hizi mita chache tu hizi, kwani kuna Kiswahili kingi?
Ni site manager kwenye site hii wa kampuni ya Beko Royal Engineering and Contracting Company Limited. Ni kweli mkuu wa mkoa alikuwepo, na wakati anataka kupata maelezo kwa nini mpaka sasa hivi kiwango cha barabara tuko katika level hii, ni kwamba muda wa mradi kwisha kimkataba ni Juni, ni mwezi Juni mwishoni, kwa bado tuna miezi miwili to go. Na kitu kilichotusababishia tuchelewe kwa kweli ni hali ya hewa. Tumekuwa na mvua nyingi sana. Ukianza toka tulivyoanza mkataba mwezi wa 11, sometimes kunakuwa na mvua, na tulianza ujenzi na sio hapa tu, kwa sababu tuna barabara hii, tuna barabara ya mahakama, tuna barabara za mjini, na tulivyoendelea kufumua hapa ili kupata kile kiwango cha level ya design, maanake mvua zilianza kunyesha, na wakati mvua zimeanza kunyesha tumeendelea, tumeweka tabaka la kwanza, tumekuja na tabaka la pili la chini la barabara. Lakini kipindi hicho kuanzia kipindi chote cha mwezi wa Disemba nina data za mvua ambazo kutoka kwenye meteorology. Ukichukua data ya mvua ya mwezi wa Disemba ni siku 23 continuous mvua imenyesha. Ukichukua data za Januari ni siku 20 na more than 24 days continuous mvua imenyesha. Ukichukua data ya February inaongea kwamba continuous mvua imenyesha 17 days. Hizo ni vitu ambavyo ni kutoka hata kwenye nani za mawasiliano. Sasa kwenye kiwango cha ujenzi wa barabara lami ni tofauti ujengaji wake na barabara ya kawaida. Ukishakosea huku chini, hata nikakuwekea lami ikapanda mpaka juu ukaiona na sura nzuri, haichukui muda, mtakuta imetitia, imebomoka. Sasa kwa kulielewa hilo, ndio maanake tukawa tunakwenda na kipindi hiki ambacho ni cha mvua. Tume slow down, ni kwa kweli ni kwa sababu ya hali ya hewa. Hata tulivyojitahidi kuleta kifusi, bado unaleta kifusi, mvua inanyesha. Ukisambaza kama mnavyoona jinsi palivyo hapa, ni kwamba umesambaza maji yako chini. Hata nikisema nashindilia inacheza. Kwa hiyo ingekuwa naweza tu kufikia madongo ili nifike kwenye level ya barabara ya juu nifunike, haitachukua raundi. Mtakuja kuona barabara imepasuka na mtasema tumejenga kwenye kiwango cha chini. Ni kweli, kwa sababu hiyo tunaonekana kuna delay ya kujenga, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kwa majira ya huku Mbeya kipindi hiki ambacho ni mwishoni mwa mwezi wa April, kuanzia mwezi unaokuja wa Mei na June huwa inakuwa ni dry, na sisi kwenye maximum production ndio tunategemea tufanye maximum production kwenye ujenzi wa huu mradi kiujumla, sawa, kwa kipindi hiki ambacho kina, na ndio maana nikamwahidi mkuu wa mkoa kwamba itakapofika end Of the coming month, specifically kwa hii barabara, kwa sababu aliuliza specifically hapa tukiacha kule. Nikawa nimemwahidi, tukawa tumemwahidi kwamba tuna uhakika, kwa sababu kinacho kudisturb sisi ni hali ya hewa tu, ni ground condition sio nzuri. Kwa hiyo nikamhakikishia kwamba mpaka itakapofika mwisho wa Mei, mwezi unaokuja, tutakuwa tumemaliza kujenga kwenye kiwango cha tabaka la lami, kwa sababu kama ni resources zote tunazo, na hii tabaka mnaloliona hapa ziko tabaka mbili, bado kuna tabaka mbili zingine za udongo. Ukitoka uje na tabaka la udongo uchanganye uanze kustabilize na cement. Ukitoka hapo ukimaliza unakuja na tabaka la kokoto na unakuja na tabaka la lami.
Kwa majina naitwa Engineer Alberto Kindore, ni meneja wa TARURA katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kazi hii ambayo inaendelea kufanyika hapa ina muunganiko wa barabara nyingi, si hapa tu. Hiki ni kipande kinaitwa Aminas Road chenye urefu wa mita 300. Lakini pia kuna kipande kinaitwa Checkpoint pale Mahakama Kuu, Benki Kuu kwenda kuungana na barabara ya Meta. Lakini pia kuna Hospital Hill kwenda ile wadi ya watoto, lakini pia kuna Market Square, zile barabara zilizochakaa pale mbili, Market Square na pale TANESCO. Jumla ni kilomita 1 kamili. Barabara zote hizi zinajengwa kwa kiwango cha lami, asphalt concrete. Ucheleweshaji ambao unazungumzwa juu ya hii barabara specifically katika kipande hiki cha Aminas Road. In fact, mimi kama mhandisi kuna shida mbili. Moja ni kwamba mwaka huu tumekuwa na mvua za kufululiza sana. Lakini la pili ni wazi kabisa mkandarasi amekuwa ana delayment hata kukitokea kuna nafasi fulani ambayo unaweza kufanya kazi. Kwa hilo ni jambo la lazima tukiri kwamba kuna delayment, pamoja na kwamba ni muda mrefu kweli toka mwezi wa 10 mpaka sasa, lakini kuna delayment ambayo inatokana na yeye kuto pay attention especially katika dry season hata ya wiki mbili wiki tatu. Hilo tumekuwa tukimwandikia barua na kumjuza kwamba please resume site ili uweze kukamilisha hiyo kazi on time. Sawa? Lakini sasa mpaka sasa hapa tulipo tuna miezi miwili ambayo imebaki. Ni mwezi huu wa 4, wa 5, wa 6 anatakiwa kamilishe vipande vyote pamoja na hiki hapa. Tumekaa kwenye management meeting na kusisitiza juu ya ufanyaji wa hizi kazi kwamba uendane na muda huo bila extension yoyote ya kifedha wala ya kimuda. Kwamba ikifika hiyo tarehe 20 Juni tuweze kukamilisha barabara zote ziwe katika kiwango ambacho tunakitaka. Ukiachana na hicho kipindi ambacho kumekuwa na mvua. Kweli mvua nayo imekuwa ni sababu, kwa sababu ikinyesha mvua leo, kesho isinyeshe, inaweza kawa hali ya pale chini pia huwezi kufanyia kazi. Na thamani ya kazi yote ni milioni 834, mita 1.03. Yaani kimaanisha hapa tulipo kwenye mita 300, Checkpoint, Market Square na pale Lupa na Hospital Hill kwenda kule hospitali ya rufaa. Kwa hiyo zote kwa jumla ina kilomita 1.03 ambazo zote zinafanywa na mkandarasi huyu huyu ambaye anaendelea hapa. Kwa hiyo generally ni hivyo kwamba ucheleweshaji umetokana na mvua, lakini pia tukiri kuna uzembe ambao, na hiyo sasa ni kimkataba kwamba ikifika hiyo tarehe tunaelewana kwamba hakutakuwa na extension ya muda wowote. Sawa. Baada ya hapo maana yake kutakuwa na adhabu ambayo itakuwa inaendelea kutolewa. Lakini tunafurahi kwa sasa hali kidogo imeshuka. Na baada tu ya hali ya hewa kuwa nzuri, mkandarasi ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Ana mitambo yote hapa, kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo tunaangalia kama kazi inafanyika, tunaendelea kufanya, lakini kama hali hairuhusu, na sisi ni lazima tujiweke katika side ambayo ni salama zaidi, kwa sababu kukimbiza pia kazi bila kuangalia hali ya hewa ilivyo ni riski pia kwetu, kwamba utamaliza kitu lakini bado kikaharibu, itakuwa sasa unafanya kazi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hilo lazima tuliweke wazi kwamba hata sasa hivi ikinyesha mvua, kesho tutamkataza bwana usiendelee mpaka hali ya hewa itakapokuwa nzuri. Kama imekuwa nzuri, tuko naye muda wote na yuko hapa, ana matipa yote, ana greda, ana compactor, kila kitu hapa. Asphalt ya kutengenezea lami anayo, na mashine ya kutengenezea lami yote ya spreading paver anayo. Sawa. Kwa hivyo vyote vipo hapa, lakini shida ni hali ya hewa.